J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji, bila shaka uko salama kabisa na mimi niko fit kalfit. Naitwa Christopher Beda, mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic. Naam, hapa nipo na mzee wa data Ramadhani MBWADUKE. Lengo kubwa zaidi ni kujadili maswala ya kimichezo. Huyu hapa mzee wa data, na bila shaka uko salama kabisa. Kubwa zaidi hapa mzee wa data ni Khadim Diaw, wengineo wanamtaja kwa kumsema Khadim Diaw. Mchezaji huyu ambaye bila shaka unamfahamu kwa uzuri kabisa, anahusishwa kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania ambao ni Simba Sports Club. Naam, tunafahamu Simba malengo yao ni makubwa mno licha ya kwamba msimu huu hayajatimia. Je, mchezaji huyu nasemaga huenda akawa mrithi wa Kapombe au akagombania namba na Kapombe. Je, bara lake liko wapi?
Kwanza kuweka marekebisho kidogo, hawezi kuwa ni namba na Kapombe kwa sababu yeye ni beki tatu, anacheza upande wa pembeni kushoto, klabu aliyotoka kuitumikia au tuseme aliyopo, maana bado haijawa rasmi, hizo ni tetesi, ni Al Hilal Omdurman ya kocha Florent Ibenge.
Ndio. Okay. Maana na Shabalala sasa.
Yes, upande wa Shabalala, upande wa Valentin Nouma, kwa sababu kule kwa Kapombe lau kama wangemchukua Steven Ebwela, yeye ndo beki wa kulia wa Al Hilal Omdurman. Huyu ni beki wa kushoto, ni mchezaji wa kimataifa wa Mauritania. Kwa vyovyote vile, kama wekundu wa Msimbazi Simba wanampata na tetesi zinakuwa kweli, basi ni ongezeko muhimu katika Simba ambayo kwanza inawania mataji ya ndani ambayo ni Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo hawajalitwaa kwa misimu minne mfululizo. Kombe la shirikisho la benki ya CRDB wameshuhudia watani zao wa jadi Yanga wakalitwaa mara 4 mfululizo, lakini vile vile kwenye michuano ya kimataifa. Msimu ujao Simba wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu huu walishiriki kombe la shirikisho kwa sababu katika msimu uliopita walimaliza katika nafasi ya tatu nyuma ya Yanga na Azam. Sasa msimu huu kitendo cha kuwa wamemaliza wa pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wa mwisho, watani zao wa jadi Yanga wakiwa mabingwa, maana yake wamepata tiketi ya moja kwa moja kwenda kuwakilisha nchi katika michuano ya ligi ya mabingwa ambayo wao ni wazoefu, washashiriki mara kadhaa. Kuanzia 2018-19 wakati wakishiriki michuano hii wanaishia hatua ya robo finali, hawajavuka. Sasa ili kupiga hatua zaidi kwa msimu ujao ni pamoja na kupata wachezaji walio na uzoefu wenye uwezo mkubwa katika nafasi mbalimbali. Khadim Diaw yeye anafiti moja kwa moja katika sifa hizi. Ni kwa sababu gani? Huyu ni mchezaji wa kimataifa wa Mauritania. Kwenye kikosi cha timu ya taifa Mauritania huwa hakosekani, yani miongoni mwa nyota ambao wanatumainiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mauritania. Umri wake ni miaka 26 Chris, kwa sababu alizaliwa siku ya 7/7 mwaka 98. Nikisema siku ya 7/7 tunajua ni tarehe 7 mwezi wa 7. Ni siku kuu kwa kwetu. Yeye ndo alipozaliwa. Kwa hiyo ana miaka 26. Urefu wake Chris ni around futi 6. Kwa sababu ni futi 6 plus, ndio maana nasema around futi 6. Kwa hiyo ni beki wa pembeni ambaye amepanda juu, kwa sababu ni nadra kwa klabu zetu nyingi za Afrika beki wa pembeni kuwa na urefu wa futi 6. Sasa yeye ana futi 6. Lakini sifa yake mojawapo kubwa ni mzuri katika kutekeleza majukumu mama ya kuzuia akiwa chini ya kocha Florent Ibenge ndani ya kikosi cha Al Hilal Omdurman. Anapopanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja ni mzuri pia katika kupiga cross, kwa sababu ufanisi wake huwa ni around 50% ya cross anazopiga. Nasema haya kwa sababu gani? Katika msimu uliomalizika 2024-25 kwenye ligi ya ndani tunatambua Al Hilal Omdurman ni ya Sudani, imetoka kushiriki michuano ya ligi kuu ya Mauritania. Yeye akiwa mchezaji wa Al Hilal Omdurman, lakini wameenda kucheza katika ligi kuu ya nchini kwao, kwa sababu tunatambua hali ya machafuko ya kisiasa nchini Sudani yameifanya Al Hilal Omdurman watani zao wa jadi El Merreikh kwenda kucheza katika ligi kuu ya Mauritania, ambapo kwenye utaratibu ni kwamba wakiwa bingwa mmojawapo kati ya Al Hilal pamoja na El Merreikh hawi bingwa wa kweli. Yani sio yeye anakuwa bingwa wa Mauritania, anakuwa bingwa wa Sudani. Kwenye msimamo wa ligi kuu ya Mauritania, aliye juu kati ya El Merreikh na Al Hilal Omdurman ndo anakuwa bingwa wa Sudani, anayefuatia anakuwa wa pili, ndo anawakilisha taifa la Sudan katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao. Sasa walipokwenda kushiriki kule, bingwa kwenye msimamo ni Al Hilal Omdurman, anaonekana wamaliza na pointi 61. Wa pili ni Timu ile ya Mauritania Nouadhibou FC, ile Nouadhibou imemaliza nafasi ya pili ikiwa na pointi 61, lakini kiuhalisia sasa Nouadhibou ndiye bingwa Mauritania. Al Hilal Omdurman ni bingwa lakini sio wa Mauritania, ni bingwa wa Sudan. Hapa nimejaribu kufafanua kwa sababu kuna watu pengine hawaelewi vizuri kuhusu hili. Hawa El Merreikh ambao kwenye ligi kuu ya Mauritania wamemaliza nje ya top 5, lakini bado wao ndo wa pili katika ligi kuu ya Sudan, kwa sababu kwa hali ya machafuko iliyopo, taratibu za CAF zimewaruhusu kwenda kushiriki katika ligi ya Mauritania, lakini ukiwa bingwa, bingwa sio wewe kwa nchi ile. Nadhani nimefafanua vizuri. Nimesema hayo kwa sababu wakati wanatoa ubingwa wa Mauritania ambao sio mabingwa kweli kweli, ila wamemaliza kileleni, wao ni mabingwa wa Sudan. Miongoni mwa waliowezesha kutoa ubingwa huo wa Sudan ni huyu Khadim Diaw ambaye ni beki tatu. Ni timu ya pili kuruhusu mabao machache kwa sababu Nouadhibou ameruhusu mabao 13 kwenye ligi kuu ya Mauritania yenye mechi 30, kwa sababu kuna timu 16 kama hapa Tanzania, Tanzania bara. Wao ni wa pili kwenye ukuta kwa sababu wameruhusu mabao 18. Ukuta wake upande wa kushoto unaundwa na yeye Khadim Diaw. Kwenye ligi ya mabingwa msimu huu tunakumbuka vizuri kwamba Al Hilal Omdurman ilikwenda mpaka hatua ya robo finali. Kwenye makundi ilikuwa kundi A pamoja na Yanga, pamoja na MC Alger, pamoja na TP Mazembe. Al Hilal Omdurman wakaibuka vinara katika kundi la A, wa pili wakawa MC Alger kama unakumbuka vizuri. Yanga walikosa nafasi ya kwenda kushiriki kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa ni kwa sababu zile za juu mbili ni Al Hilal Omdurman ya kwanza, ya pili MC Alger, Yanga wakawa tatu, TP Mazembe wakawa mkiani. Miongoni mwa wachezaji walioiwezesha Al Hilal Omdurman iende robo finali ambayo walikwenda kutolewa na Al Ahly ni pamoja na Khadim Diaw ambaye katika mechi 8 sasa, 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali, mechi 8 huyu mwamba kacheza zote 8. Dakika kacheza zote, hajamisi hata dakika moja wala sekunde uwanjani. Kwa lugha nyingine amecheza kwa dakika 720. Kwa hiyo hapa inaonyesha uwezo wake wa namna ambavyo anahusika katika mechi muhimu 100% bila kusumbuliwa na injuries. Hili ni jambo chanya. Lakini akiwa uwanjani kwenye mechi hizi 8, dakika hizi 720, Khadim Diaw kagusa mpira mara 790. Akatoa pasi 309, zimefika pasi 221 Chris. Lakini wakati anatekeleza jukumu la kupanda, timu yake inaposhambulia inakuwa offensive, kapiga cross 14 zimefika 7, ambao ni ufanisi wa 50% katika mechi hizi 8 za ligi ya mabingwa barani Afrika, nikimaanisha 6 hatua makundi, 2 za robo finali walizocheza dhidi ya Al Ahly ya Misri. Lakini kapiga mashuti kapiga 4, mawili yamelenga shabaha. Hana bao, hana assist. Kwenye majukumu ya kuzuia, wakati timu yake inazuia, kuna kitu inaitwa tackling, kuingia uvunguni kwa mpinzani, kuchukua mpira bila kusababisha madhara, kafanikiwa mara 22 Chris. Interception, kuingilia mipira ambayo wapinzani wanapasiana, mchezaji mmoja kumpasia mwingine, wewe unaingilia unachukua, ni sehemu ya interception. Lakini kuna mpinzani ana dribble mpira, anakokota, unamzidi maarifa, unachukua, ni sehemu ya interception. Mpinzani anajaribu kutuliza mpira baada ya kupasiwa, ukiuingilia ni sehemu ya interception. Interception kafanya 22 Chris kwa mafanikio. Kuna kitu inaitwa clearances, kubutua mpira, kuuosha kutoka katika eneo hatarishi kwenda eneo salama ili kulihami lango lenu. Kabutua mpira mara 38 Chris. Unaona hapa kuna kitu tunasema defensive actions, matukio ya kiulinzi. Utachukua 38 kwa mfano haya matatu unataka kuyazungumza. 38 kwa maana ya kubutua mipira, lango lake liwe salama. Ongeza na 22 ambayo ni interception, inakuwa ngapi? 60. Alafu ongeza 22 za tackling. Matukio 82 katika mechi 8 ya kiulinzi. Excellent. Haya yote alifanikiwa Chris. Unaweza ukaona ni muhimu kiasi gani. Lakini hiyo haitoshi. Panapolazimika anacheza faulo. Kacheza faulo 8, kachezewa 7. Kwa sababu ni kwa nini naye anakuwa mhanga wa kuchezewa faulo? Ni pale anapoenda kuongeza mapana ya uwanja apige cross, kwa sababu cross zake ni hatari, 50% zinafika kama nilivyotoka kuelezea. Mipira ya juu, kwenye kuipigania mipira ya juu. Kumbuka urefu wake ni futi 6 nimekwambia. Kapigania mipira 11 kafanikiwa 8, ufanisi wa 73%. Chris, huyu kumbuka ni beki wa pembeni. Lakini mipira ya chini, ground duels, mapambano yale, kapigania mara 51 kafanikiwa mara 29, ufanisi around 57%. Unaona hivi vipimo hivi vya kiulinzi vyote, Khadim Diaw anaonekana ni mchezaji mzuri sana, Simba wakimpata kwenda kuongeza ubora wao. Lakini kila kizuri Chris hakikosi changamoto. Najua ungeniuliza, mimi nimejiuliza mwenyewe. Nimekosea?
Hujakosea, uko sawa kabisa. Umejikumbusha pia.
Ya. Ni mzuri kwanza, Height yake imetoka kuambia urefu wake unamfanya wanapozuia wakati mwingine anapokuwa katika eneo la kati anakuwa na msaada mkubwa sana, hasa mipira ya juu, lakini pia pembeni, pia katika miguu yake mirefu inamfanya afanikishe zile tackle nilizotoka kuzieleza. Lakini changamoto ni kwamba ndani ya Simba mabeki wa pembeni huwa wanachangia pia kwenye ujenzi wa mashambulizi. Aling'ara sana chini ya mfumo wa kocha Florent Ibenge ambaye huwa anazuia zaidi katika mechi zake nyingi, halafu anashambulia kwa kujibu. Ndio Al Hilal Omdurman, hata wakati wanaifunga Yanga 2-0 kwa Mkapa, Al Hilal Omdurman hawakumiliki sana mpira mechi nzima. Walipiga mashuti mawili tu ya kulenga lango wakafunga yote. Wao walipigiwa mashuti 15, matano ya kulenga lango, lakini kwa sababu wanazuia kwa idadi kubwa bado wakawa salama katika mechi dhidi ya Yanga kwenye mechi yao mojawapo ya hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kundi A. Ni mfano tu, lakini kiujumla cheza Ibenge ni timu yake inakuwa ya pili uwanjani, inazuia zaidi, inashambulia kwa kujibu. Tunasema counter attack. Akitoa Simba, Simba tofauti. Kile ambacho anakifanya Al Hilal Omdurman kwa Simba kinakuwa kinyume chake. Simba mabeki wa pembeni ikiwa mabeki tatu kama Mohamed Hussein Tshabalala, Valentin Nouma, beki wa kulia kama Kapombe, Duchu, wao kwenye ujenzi wa mashambulizi ya Simba yanapitia kwa mabeki wa pembeni. Ndio maana kwa mfano Kapombe kwenye ligi kuu Tanzania bara, miongoni mwa wachezaji waliosababisha mabao mengi kwa Simba iliyomaliza ligi imefunga mabao 69 ni Kapombe. Kafunga mabao matatu, katoa assist 3, kasababisha penalty 5. Kati ya zile penalty walizopiga Simba 5 zimetokana na Kapombe kufanyiwa faulo akiwa katika eneo la mwisho wakishambulia kwenye final third ya wapinzani, wakati mwingine akiwa kama namba 9, kwa sababu wakishambulia wana underlap, wanaingia ndani, hawachezei kutokea pembeni kuongeza mapana uwanja. Ni uchezaji tofauti na mabeki wa Al Hilal Omdurman, kwa maana ya kina Steve Ebuela beki 2 na yeye Khadim Diu beki 3, wakipanda wanaenda kupiga cross mara chache kuingia ndani. Ndio maana mechi zote 8 za ligi ya mabingwa Khadim Diu hana goli, Khadim Diu hana assist, lakini kwenye kuzuia nimekutajia takwimu zake zinatisha, yuko vizuri. Sasa akitua Simba maana yake anakwenda kuongeza jitihada za kulinda, lakini kwenye kushambulia sio kivyo, kwa sababu ya kile nilichotoka kukieleza. Ingawa kwenye cross anakwenda kuimarisha hii beki tatu. Kwa sababu gani? Mohamed Hussein Tshabalala, with all due respect kwake, kwa heshima kubwa sana, miongoni mwa wachezaji nyota nchini ndani ya Simba, huwezi kuacha kumtaja katika first 11 ya kocha Fadlu Davids msimu huu. Amefanya kazi kubwa sana Simba, mafanikio yake kuongeza point katika ligi kuu Tanzania bara, kufika fainali ya kombe la shirikisho, lakini pamoja na uzuri wake wote Mohamed Hussein Tshabalala kwenye cross msimu huu kwenye kombe la shirikisho, Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali amecheza mechi 12. Kwenye mechi 12 kombe la shirikisho, taji namba 2 kwa uzito katika michuano ya CAF, namba 1 ni Champions League, ligi ya mabingwa, si ndio? Tshabalala kacheza mechi zote 12 ingawa ni kwa dakika tofauti. Cross kapiga 22, zilizofika cross 6, ufanisi wa chini ya asilimia 30, ni around asilimia 27. Wakati huyu mwamba huyu kwenye eneo la cross kwenye ligi ya mabingwa, sio kombe la shirikisho, kapiga cross 14, zimefika 7, ambao ni asilimia 50 ya cross zote alizopiga. Kwa hiyo small small details, kuna vitu vidogo unaona kwamba kwenye cross anaweza kawa ule uzuri wa Mohamed Hussein Tshabalala katika kupiga cross, yeye naye ni mzuri, na pengine kwa asilimia kwenye michuano ya CAF yuko juu zaidi, kwa sababu kapiga cross chache 14 zimefika 7. Tshabalala kapiga cross 22 kombe la shirikisho akiwa amecheza mechi nyingi zaidi, mechi 12 zilizofika cross 6. Kwa hiyo anaweza kaboresha hapa kwenye cross, lakini maeneo mengine ya jumla Tshabalala ni mzuri zaidi timu inapokwenda kushambulia kwa mipango ya kocha Fadlu Davids. Khadim Diu sio mzuri sana kwa sababu alikokuwa katika klabu yake ya Al Hilal Omdurman, kama kweli anatua Simba itabidi adopt, aendane na staili ya uchezaji ya Fadlu Davids ambayo mabeki wa pembeni majukumu yao makubwa ni pamoja na ujenzi wa mashambulizi, wanategemewa sana katika staili ya ushambuliaji ya Simba. Lakini kwa yeye alikotoka majukumu mama ya mabeki wa pembeni ni kuzuia, yani ile staili ya zamani ya mabeki wa pembeni. Kwa hiyo lazima akitua, changamoto iko hapa, lazima ajiboreshe ili aendane na mipango ya kocha Fadlu Davids, au Fadlu Davids aamue kwenye mabadiliko kwenye mabeki wake wa pembeni, awapunguzie majukumu haya ya kwamba wao ni miongoni mwa wanaotegemewa katika kujenga mashambulizi kutokea pembeni, waongeze mapana ya uwanja, halafu wafanye mawinga wao waingie ndani. Huyu Khadim Diu unaona sifa zake nilizotoka kuzielezea, ambazo hata hivyo kwa ujumla wake pamoja na changamoto nyingine ikiwamo kwamba anatua katika klabu ya Simba ambayo ina presha kubwa zaidi, kwa sababu Al Hilal Omdurman ina pressure, lakini kwa msimu huu uliomalizika pressure unaipata wapi wakati nyinyi mpo kwenye ligi ya ugenini? Wangekuwa Sudani pale pressure ipo kubwa, kila mechi wanatakiwa washinde. Kule Mauritania pressure ipo, lakini wao ni wageni, huwezi kuwa na pressure sawa ukiwa Simba katika ligi kuu Tanzania bara ambako ni nyumbani. Naweza kamuelezea hivyo Khadim Diaw, lakini mwisho wa siku pamoja na changamoto hizo, nahisi naona kana kwamba kwa nilivyoeleza ana mazuri mengi. Labda swali tu ni kwamba je, tetesi hizi ni za kweli? Kama ni za kweli, excellent kwa beki huyu wa kimataifa kutoka Mauritania.
Nikushukuru sana mzee wa data.
Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.